Kwenye sehemu hii ya jarida kwa mazungumzo, kawaida ikiwa tunaangazia masuala tofauti ya vichwa vya habari. Leo tukiwa tunajaribu kutathmini kisunzi cha mgomo wa madaktari ambao umeendelea kwa zaidi ya majuma mawili. Nitakuwa nawahusisha wageni wangu studioni nikiwa namhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera na siasa, na vilevile nitakuwa namhusisha Augustine Omondi ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala hayo sawia vile vile. Tutakuwa tunajaribu kuangazia masuala yaliyo elekea katika mgomo huu. Kumbuka siku ya Jumatatu miungano mingine miwili ya mahudumu wa afya ilijiunga na mgomo huo na kuanza mgomo rasmi, ikiwemo ni ule muungano wa maafisa tabibu wa KUCO na vile vile ule muungano wa maafisa wa mahabara. Tutakuwa tunaangazia hayo katika mazungumzo haya hii leo. Karibuni sana studioni na asanteni kwa kuja na kwa muda wenu.
Asante, nashukuru.
Naam, tukiangazia siku zaidi ya 14 ya mgomo huu ikiwa imefika 20 na tumeona kukiwepo na vile vile harakati za kuwepo kwa mazungumzo kutoka upande wa serikali na wizara kwa jumla na hata serikali za kaunti ambazo zilikuwa zimeamrishwa na koti kukaa na wadau katika muungano wa madaktari kuweza kutafuta suluhu, lakini bado hilo halijafikiwa, kukiwa na lalama kutoka pande zote mbili, kutoka upande wa muungano wakisema kwamba wanahisi serikali haijakuwa ikilichukulia swala hilo na uzito, na upande wa serikali pia vile vile ukitaja kwamba kunafaa kuwepo na asilimia fulani ya madaktari ambao wanasalia hospitalini wakati wa mgomo, ambalo hilo halijafikiwa. Mnahisi kwamba kuna nia kutoka kwa pande zote mbili kutaka kufanya mazungumzo haya na kutafuta suluhu, Edwin?
Asante Hadia. Jambo la kwanza ni upande wa madaktari una nia kwenda katika meza na kuweza kufanya mazungumzo na serikali, ijapokuwa wanashikilia msimamo wao kwamba lazima madaktari ambao wamehitimu kutoka vyuo vikuu waweze kupatiwa internship na vile vile malimbikizi yao ama mishahara yao, masuala ambayo ya bargaining agreement walikuwa wamefanya na serikali iweze kutimilika. Vile vile serikali inaangalia katika upande wake na kuona katika masuala ya bajeti, masuala ya uwepo wa fedha, masuala ya uwezekano wa kuweza kutekeleza jinsi madaktari wanavyotaka. Serikali kwa upande wake inaona kwamba ni swala ambalo ni gumu na si rahisi kulitatua kwa wakati huu mara moja, lakini lazima kuwe na nia baina ya pande zote mbili. Serikali ionyeshe nia ya kuweza kutekeleza mfumo ule wa bargaining agreement ambayo walitengeneza na madaktari, na vile vile madaktari waweze kujua kwamba tuko katika hali fulani ya kiuchumi katika taifa, na huwezi pata kile ambacho unataka kwa wakati mmoja ama kwa wakati ule ambao unaitaka. Lazima pia tuwe Wakenya ambao ni wa kuelewa na kujua kwamba kupambanua nyakati. Unajua, tukiweza kuelewa kama madaktari kwamba tuko katika mfumo aina hii na kwa wakati huu kile ambacho serikali inaweza kutoa ni hiki, ili madaktari waweze kurejea katika mazahanati na mahospitali kuwashughulikia wananchi ambao wanahangaika kwa sasa, itakuwa inatusaidia, kwa sababu wakiendelea kujipiga kifua waseme kwamba sisi tunataka 100% juu ya 100 ambayo iko katika bargaining agreement, na serikali pia na itajiangalia iseme kwamba tukiweza kutekeleza mfumo huu itabidi tuweze kuongeza ushuru kwa Kenya ili tuweze kupata hiyo deficit ili iweze kufund hii mpango. So tukiweza kuwa patriotic, najua kwamba maybe hatutapata yote, maybe tupate 40% ama 50% ambayo tunataka, itatusaidia kusonga mbele.
Naam, Augustine, unahisi kwamba baada ya serikali kutoa kauli yao kuhusiana na fedha ambazo muungano wa madaktari unahitaji zilipwe ikiwa ni mabilioni ya fedha na kusema kwamba kwa wakati huu hilo halitawezekana. Kauli hii inawafanya madaktari wanahisi labda hakuna ule uzito ambao wanahitaji kuchukuliwa, lakini kwa upande mwingine taifa lipo katika hali ya uchumi ambayo kila mmoja anaifahamu. Upande wako unahisi swala hili linaangaziwa na pande zote mbili kwa uzito ambao unahitajika?
No, asante sana. Mi nasema ya kwamba madaktari wamechukulia ile jambo la uzito sana, kwa sababu kumbuka kazi yao na ile nia yao ya kufanya kazi, kazi yao inaharibika na haifai. So ukijaribu kuangalia hata juzi walikuwa wanasema kwamba sisi tuko tayari kukaa chini ya serikali na tufanye mazungumzo tuweze kupata suluhu. Si jambo la kuchukuliwa la kirahisi. Inamaanisha kati ya serikali na madaktari kuna mtu mmoja mwenye hayuko mwaminifu kuhakikisha kwamba zile vitu zimeweza kusemwa zimeweza kutendeka. Walikuwa katika mazungumzo za nadhani wiki iliyopita, wakasema kwamba sisi tumeshamaliza hii maneno, nendeni tutawaambia matokeo. Lakini ukipata ile matokeo serikali ilikuja ikatoa baadaye, serikali ikatoa another different offer na ile mambo walizungumza. Sasa inamaanisha as much as madaktari wako tayari kuketi chini ya serikali na wakuwe na mazungumzo, Serikali kuna watu fulani pale, because ukijaribu kusoma pale wanasema kiongozi wa madaktari, katibu alikuwa anasema kwamba mazungumzo yalienda vyema, kukakuwa na mazungumzo na maafisa wa serikali fulani wakakubali tufanye jambo fulani fulani, tukasema ni sawa, lakini wakuwa na afisa wa serikali fulani akakuja akawatishia wao, ikakuwa ni ngumu sana mazungumzo kuendelea. So mimi nadhani madaktari wakuwe na nia. Madaktari wanajua kwamba hali ya uchumi yetu sasa tuko mahali pabaya na si pabaya sana, lakini unaelewa pia kwamba hakuna siku yenye serikali itasema ya kwamba uchumi iko sawa. Kuna siku serikali itakuja kusema uchumi iko sawa. So na hii maktaba ni ya 2017 imekuwa ikisema kwamba tutaweza kuishughulikia mwaka nenda mwaka rudi. So ni vyema tupate suluhu ya kuweza kuishughulikia, si eti ilipwe mara moja, but njia fulani ya kuilipa kwa njia yenye inawezekana na uchumi yetu, but si eti tukose. Unajua wakati tunaenda katika mazungumzo lazima ukuje na nia kuhakikisha kwanza tumepata suluhu. Tumekuwa katika mazungumzo tumesema kwamba enda nenda tutakupatia suluhu. Mimi nikuje kesho niseme ya kwamba kwa sababu serikali ilitoa 2.4 billion, tofauti kabisa. Ile ni kama vitisho ya kwamba mkikataa kuja kuna mada wanaambia interns kujeni mchukue barua. Wanajaribu kuambia ile mazungumzo tulikuwa na nyinyi, msipokubali si tayari tumefungua opportunity kwa wale watu hawana kazi wakuje waanze kazi. Of which ni kinyume. So mimi nadhani madaktari wako tayari kuketi chini na serikali na wapate suluhu, lakini wale maafisa wa serikali wenye katika hii mazungumzo lazima watilie hii mazungumzo maanani, kwa sababu kuna maisha ya Wakenya iko at stake. Tukiendelea vuta ni kuvute haifai, na vitisho pia haifai. Koti pia haifai kuwa kutishia walimu ya kwamba hapana, haifai. Gavana yote haifai, kwa sababu wasiposhughulikiwa maisha ya Wakenya iko hatarini kupitilizia hata uchumi yetu.
Kuna suala ambalo amelizungumzia Augustine la mkataba wa pamoja wa mwaka 2017 ambao ndio unagusiwa sana na sababu nyingi hizo 19 zilizopo katika mgomo huu wa madaktari. Wanavyosema madaktari ni kwamba mkataba huu ulikuwa mwaka 2017 na ulifika tamati mwaka juzi mwaka 2022 na haukuwa umetimizwa. Wanahisi kwamba licha ya kuwa kuna mkataba, mazungumzo mengine yanafaa kuwepo, lakini yale ambayo yalikuwepo hayakutimizwa. Labda kuna kukosekana kwa imani, unahisi kwa upande mmoja au mwingine kutoka kwa upande wa madaktari?
Niruhusu nilijibu hivi. Najua wakati ambapo unaanza kutimiza mkataba wa mazungumzo inamaanisha kwamba kuna mikataba mingine ya mazungumzo ambayo iko katika njia ya subira. Na upande mmoja ukiona kwamba serikali imeonyesha nia njema na madaktari, vile vile hao wataamka waseme pia sisi tunataka nia hiyo hiyo iweze kutekelezwa. So serikali inajiangalia inasema kwamba tukionyesha nia njema katika mikataba hii ya mazungumzo ambayo hufanyika katika mazingira ambayo huwa ni magumu ya vuta ni kuvute, kwa maana hawa wanakuja na matakwa mapya, maswala mapya ambayo yanataka watekeleze, lakini vile vile serikali inaona kwamba hizi ni fedha ambazo Wakenya watakuwa wanatoa, najua, na hali ambayo iliyopo ya uchumi yaweza kuwezesha mfumo kama huu kuweza kutekelezwa. Lakini vile vile madaktari wetu tunajua wanajituma katika mazahanati, wamehitimu, wamesoma, na kuna hali halisi ya uchumi ambayo iko katika taifa. Na wakati huu ambao ni mgumu sana haswa kwa wananchi wale wa kiwango cha chini, na inawalazimu wanasiasa waweze kubadilisha jinsi ambavyo wanachukulia maswala ya madaktari, kwa maana ukitazama maswala kama ya mahakimu wetu, huwezi pata mahakimu ama majudges wetu wakienda katika mambo ya industrial action, kwa maana mishahara yao imekadiriwa katika consolidated fund, najua, na hii inamaanisha kwamba kuna tume ya Judicial Service Commission ambayo inashughulikia maswala marupurupu ya majaji wetu ama judicial officers. So hauwezi wapata katika maswala ama njia panda ya kuweza kutengeneza industrial action, kwa maana kumekosekana na tume ya afya ambayo inaweza kushughulikia malimbikizi, marupurupu, mishahara ya madaktari, maswala mazingira ya kuweza kufanyia kazi. Unapata kwamba madaktari hawa wamewachiwa miungano ya kimadaktari ambayo kwa wakati wote imekubalika kisheria kuweza kuitisha mgomo ama industrial action. So unapata kwamba sekta muhimu kama hii ya afya katika taifa lolote lile inakuwa ni sekta ambayo imewachiliwa zaidi, na ni wakati sasa serikali lazima ipige msasa tathmini swala hili, iweze kudhibitisha ama kubaini kwamba ni vyema Tuweze kubuni tume ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya marupurupu, mishahara na mazingira ya madaktari, na tukiweza kutengeneza hii health commission ambayo itakuwa inashughulikia masuala haya, mambo ya industrial action ya masuala ya afya haitakuwa katika taifa letu. Na tukiweza kushughulikia masuala ya madaktari kikamilifu na vile vile wauguzi na hawa wauguzi matabibu, clinical officers, itakuwa vizuri sana, kwa maana afya ya taifa ni muhimu sana kwa ukuzi wowote ule wa taifa, na ni sharti serikali iweze sasa kujirejesha katika meza ya tathmini, ione kwamba umefikia wakati ambapo sasa lazima masuala ya madaktari, tuwaondoe madaktari katika masuala ya migomo.
Tabibu.
Hawa watu wamesoma sana, na ukiwaweka katika hii mambo ya industrial action, wanakuja hapa nje kwa streets, wanapigwa matia gas hapa na mapolisi, wanasumbuliwa, wanakuwa harassed. Saa ngapi watafikiria kuhusu upasuaji wa yule mgonjwa? Saa ngapi watafikiria kuhusu kuendeleza utafiti wa kimatibabu katika sekta yetu ya afya ili taifa liendelee kunawiri katika masuala? Tukiweza kuweka afisini na tuseme kwamba mambo yenu ya bargaining agreement sasa hiyo wachaneni nayo, tunapatia commission kama ambayo itakuwa inashughulikia masuala yenu, itatusaidia tukisonga mbele.
Augustine, kuna swala unaweza kuligusia hilo, lakini pia kuna swala ambalo limeonekana kuibuka miongoni mwa pande ambazo zilikuwa zimeamrishwa na mahakama kuketi chini na muungano wa madaktari kuzungumza kuhusiana na mgomo huu, ilikuwa ni Wizara ya Afya ambayo inakuja kwenye serikali ya kitaifa na pia serikali za kaunti kupitia lile baraza la magavana. Lakini tumeona serikali za kaunti zikilaumiwa na upande wa muungano wa madaktari na upande wa muungano wa maafisa tabibu, yani clinical officers, walipoanza mgomo siku ya Jumatatu, na upande wa maafisa wa mahabara. Kuna sehemu ya sekta ya afya ambayo imegatuliwa, lakini kunaonekana kuwepo na hitilafu kwa sababu lalama zinatoka kuelekeza upande wa serikali za kaunti. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Unajua mambo ya afya ili katika mpango wetu ya ugatuzi hailifai kuja iangukie katika kaunti. Ukijaribu kuangalia madaktari, hata magavana wengi they intend kuemploy more doctors. Hata nilisikia hapa Nairobi, kwa sababu serikali ilikuwa inataka kuchukua 2000 doctors in the whole country. Nisikia Nairobi ilikuwa nataka 13. So magavana inafaa watuambie kwamba je, wako tayari kulipa madaktari ama ingawaje tunaipigia ugatuzi rudi katika kaunti, tuirudishe ikuwe katika serikali kuu, ndio sasa serikali, because kumbuka hii maktaba ya 2017 hiyo wakati haikufanyiwa na magavana ama makaunti, ilifanyiwa na national government. Na siwezi, na ilikuwa na miaka 4 na already ilishaisha, hakuna kitu ilifanywa. So mimi nimesema hapa nyuma, hakuna siku tutasema kwamba uchumi yetu iko sawa sasa tunaweza kulipa maktaba zingine. Hapana, lazima tutafute njia moja mwafaka ya kuhakikisha kwamba tumeweza kuitimiza. Na tukileta mambo na unajua, wakati umeleta waziri wizara ya afya na ulete mpaka magavana hapa, kuna magavana, kuna kaunti zingine maybe hazina fedha kwa kiwango fulani, maybe hata madaktari wako tayari kulipa madaktari kiwango sawa. Hizi kaunti watalipana tu kulingana na their budget. So napata daktari wa Nairobi maybe atalipa hata shilingi 400,000, maybe mwingine ako Western maybe alipa shilingi 200,000, mwingine mwenye ako Mombasa alipa shilingi 300,000. So inamaanisha hatuna standardization ya doctors when it comes to what, to county. Maybe tuseme kwamba walete tume fulani ya madaktari yenye inashughulikiwa katika serikali kuu. Tuseme kwamba madaktari kuanzia, mbona kama tuko na Teacher Service Commission, mambo yote siku hizi hatuna, hata kama kuna maktaba wanaweza kuifuatilia kuhakikisha kwamba imeweza kufuatiliwa. Lakini unapata hapo kwa madaktari maybe, lakini nadhani tunayo, hatuna kweli. I think tuko na commission hatuna eh? Like, so kama ni hivyo inafaa itengenezwe, na ikitengenezwa isiwe ya kwamba tunaweza kusahau maktaba iliyofanywa na madaktari pale nyuma. Hiyo itakuwa ni kama kuwatapeli kupitia nini? Kupitia the formation of a commission. So mimi nadhani Wizara ya Afya na Council of Governors waweze kuketi chini wapate suluhu, na kama magavana watasema kwamba wameshindwa kuweza kusitiri kulipa madaktari, waambie serikali kuu, tafadhalini, kwa miaka 2 zijazo chukua eneo madaktari kupitia mipango ingine, ama sijui itakuwa which kind of an agreement, because kumbuka hii ilikuwa ni mpango wa ugatuzi na ilifaa ifanyiwe progressively. Maybe tulipatia county more responsibilities yenye wawezi jishughulikia wenyewe. So mimi nadhani kama magavana wawezi sitiri, waweze kurudisha katika serikali kuu, serikali tu iweze kuimplement 2017 CBA na Madaktari waweze kurudi kazi na Mkenya wa kawaida waweze kufanya, waweze kusaidika, because haitakuwa vyema that kuna madaktari wanaandikwa kazi nchini kote kwa kila kaunti na walipwi sawa. Hiyo pia italeta shida moja kubwa zaidi na zaidi. Not unless Wizara ya Afya iweze kusema kwamba madaktari wote katika kaunti zote wanalipwa pesa fulani, na pesa hiyo ikitoka hapa inaenda kwa kaunti ya madaktari.
Naam, tukisalia kwenye masuala ya kaunti, Edwin, tukiona mwanzoni mwa mgomo huu wa madaktari tuliona baadhi ya sehemu kama kwenye kaunti ya Mombasa wakitaja idadi ya madaktari wanaofaa kuwepo kwenye kila kaunti na wale waliopo ikionekana ni ya chini mno, kujaribu kutuonyesha kwamba idadi ya madaktari iliyopo hata kwenye magatuzi sio ile inayohitajika kuweza kupatiana huduma bora kwa mgonjwa kulingana na ile idadi na ratio ya daktari kwa mgonjwa. Na tumeona baadhi ya magavana wakisema kwamba wao wanahitaji madaktari wao waendelee kuwahudumia wananchi kwa sababu wanahisi kama kaunti wamefanya kikamilifu masuala ya utoaji wa mishahara kwa wakati. Kuna baadhi ya kaunti kama tulivyoona mishahara imecheleweshwa. Hakuna ule mtiririko katika magatuzi inapokuja kwenye masuala ya sekta ya afya ili kuweza kuainisha ni masuala yapi ambayo yakiwa yanasumbua madaktari, basi kuna baadhi ya sehemu ambazo watakuwa wote wako katika nafasi moja. Hili unalichukuliaje? Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambazo madaktari wamecheleweshwa mishahara, kuna baadhi wamepewa, lakini wote wanahitaji kuingia kwenye mgomo kwa sababu wako katika muungano ambao unasimamia maslahi yao yote sawa.
Naam, nashukuru kwa swala hilo. Mtiririko wa maswala ya ugatuzi wa mambo ya afya haujakuwa jinsi katiba ilivyokusudia. Kwa maana tumegatua baadhi ya majukumu ya kimatibabu bila kuweza kuandamana sambamba na resources ambazo zitawezesha ugatuzi wa masuala ya afya. Na ikiwa serikali ina nia ya kuweza kutekeleza ugatuzi kikamilifu, basi wakati ambapo unagatua swala unaligatulia vile vile uwezo wa kutekeleza. Kwa maana ukienda katika mazahanati ambazo ziko katika maeneo ya kikaunti, unapata kwamba kama si wauguzi hawatoshi, hamna madaktari wa kutosha. Kama si madawa, utapata hali ya miundo msingi sio dhabiti. So unapata kama si hili swala ni lile, kama si lile lingine ni hili lingine. Na kuna pia masuala ibuka ambayo yanakuja. Na tukitaka kuweza kutekeleza swala hili la afya jinsi lilivyogatuliwa vizuri, serikali kuu lazima ionyeshe nia na ari ya kuweza kuendeleza ugatuzi wa Kenya. Kwa maana hauwezi kuwa unagatua kwa mdomo, lakini kwa vitendo unakatalia resources ambazo zitawezesha. Wakati ambapo rais anasimama akitoa kwa jukwaa, anatoa hotuba nzuri, wananchi wanafurahia, kile ambacho yafaa kifuate ni kwamba wizara husika zinatoa ile support ya kutosha kwa county governments, iwe ni National Treasury, kama fedha ziko zinagatua fedha hizi kwa wakati ambao ufaao, ili magavana waweze kupata nafasi ya kuweza kuitisha madawa, kuweza kuajiri wauguzi na madaktari ambao watawezesha kutoa matibabu kwa wananchi. Ukienda katika zahanati za mashinani, utapata kwamba daktari mmoja anahudumia idadi kubwa sana ya wagonjwa, na hiyo inaathiri effectiveness ya healthcare delivery katika masuala ya kikaunti. Ikiwa serikali za kaunti zitapata uungwaji mkono na serikali kuu, itakuwa inasaidia, kwa maana ukikuwa at least na madaktari kadhaa watakuwa wanasaidiana katika kutoa matibabu jinsi World Health Organization inavyo recommend ya kwamba hii ikuwe doctor to patient ratio. Tukiweza ku meet hiyo even halfway itakuwa inatusaidia, kwa maana ukitazama doctor to patient ratio ya Kenya bado hatujafikia ile ruwaza ya dunia ambayo ipo, na ni swala ambalo ikiwa serikali inaweza kujitathmini na kujipiga msasa vizuri, itaona kwamba katika bajeti yake masuala gani tuweza punguza ili tuwezeshe suala lingine. Ni mambo ya balancing. So ikiweza kubalance bajeti yake vizuri, fedha ambazo Wakenya tunatoa kama ushuru na vile vile zile serikali inapata katika tuseme kama mambo ya borrowing ama masuala ya grants, tukiweka pamoja itaweza kutusaidia katika masuala ya afya.
Naam, mtazamaji, nitakuwa naingia madukani kwa sasa, ila nitakuwa narejea kwenye mazungumzo haya kuendelea kutathmini kisunzi hicho cha mgomo wa daktari ambacho kimezidi zaidi ya siku 20, tukiona wagonjwa na Wakenya kwenye hospitali hususan za umma wakiendelea kutaabika. Usiende mbali.